Okay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zuchu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to the one that loves.
Inaonekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu malengo yao yalikuwa ni kuwachanganya mashabiki, lakini lengo likatimia, sababu Zuchu aliachia ngoma iliyokuwepo inagusia uhusiano wake pamoja na Diamond Platnumz katika siku za nyuma, lakini baada ya hapo, katika siku ya jana ambayo ilikuwa ni birthday party yake, Diamond Platnumz alikuwepo na kundi kubwa la Wasafi, lakini pia kukiwepo na wasanii wengine tofauti tofauti, mfano Juma Jux na wengine wengi. Sasa nikupe tu hinti ambazo basi zimetokea katika siku hiyo au usiku huo kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu aliyekuwepo karibu sana na Zuchu, kiasi cha kwamba wengi wao wakasema kwamba wawili wao walikuwa wanacheza na akili za mashabiki zao, na mashabiki hili hawakulitambua kwa sababu walihisi ni kweli kwamba wawili hawa wameachana. Ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zuchu katika kipindi hichi ambacho wawili hawa wanatengeneza pesa kupitia mziki wao. Mziki umekuwa kama biashara kwao, mziki umekuwa kama ndo maisha yao, na mziki wa kiki WCB ndio wanaoweza zaidi, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo katika mahusiano ya kwake Diamond alikuwa anampa nguvu sana, hususan katika kipindi ambacho basi walikuwa wanaonekana kwamba yupo karibu na wapenzi wake, yani especially Zari the Boss Lady. Kuachana kwake ikawa ni nguzo kubwa sana kwake Diamond Platnumz kuweza kutimiza baadhi ya malengo ambayo yeye mwenyewe binafsi alishtuka mashabiki wameyafuatilia kwa ajili gani. Kwa hiyo mashabiki wengi wao wanapenda kuona maisha ya uhalisia kati ya msanii na msanii, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Flava wanaimba kuhusiana na mapenzi. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.